Karibu sana uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ligi kuu soka Tanzania Bara. Leo ni KMC wakicheza na Tanzania Prisons wa Jela Jela kutoka kule Mbeya, Tanzania. Benjamin Asukile captain akiongozana na Nurdin Chona, amekuwa na kiwango kizuri sana akicheza na Abdallah Mfuko. Huyu ni Jean Baptiste Mugiraneza, lakini kutegemeana na matokeo ya mechi nyingine ambazo ziko nyingi leo. Si cha KMC leo chini ya kocha Harerimana Haruna atapambana vizuri kabisa. Sejin Tape Salim yeye Tanzania Prisons wa Jela Jela chini ya kocha Mohamed Adolf Richard pamoja na Ezekia Mwachilinde ni viungo, wakati Vilatus Mwihambi Nurdin Chona wako nyuma. Karibu sana uwanja Uhuru Dar es Salaam. Utakuwa nami katika dakika zote Baraka Mpenja. Acha tuone nani atapata alama tatu hapa. Usindani kule. Cheza El Fadhil. Bado ni ekaeka. Wanarusha Tanzania Prisons chini. Mwamuzi msaidizi nambari 2. Kabumbu imeshasimama. Kimeshika kweli. Mwamuzi Thabit Maniamba na kiangalia kiko sawa hiki. Ismail Aziz anawekewa pasi ngumu sana Kakimenya. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku. Ekaeka cheza Mfuko Abdallah, ni kona kwa Tanzania Prisons. Kia Traffic Club Mkandala. Kataliwa vizuri na Mfuko Abdallah. Sasa ni Ali Ramadhani Oviedo. Jeremia Juma. Jeremia Juma piga juu sana ya lango, goal kick. Oviedo jaribu kuweka ndani kule katika nafasi ile, malizia mpira vizuri. Mwambungu. Emmanuel Mvuyekure anawekea tena Emmanuel, gongeana na Hassan Kabunda, wekea Oviedo. Weka cross nzuri ndani kule, lakini si nzuri tena, amekwenda nje. Kimenya Mkandara ashachelewa. Mvuyekure Emmanuel, nafasi hiyo Emmanuel Mvuyekure weka ndani kule. Tosha Jumanne Alifadhil. KMC wanajipanga tena, wanao kocha mkuu wa KMC akitoa maelekezo sasa. Vijana wa KMC, anake Emmanuel analazimisha kumtafuta katika nafasi. Nurdin Chona anacheza na goalkeeper wake Jeremia Kisubi. Mashaka Kimenya na anajaribu kuingiza ndani huku Jonathan Naima ameshatoka kwenye eneo lake, anacheza vyema. Mfuko Abdallah ameshapanda kuongeza nguvu. Mfuko Abdallah anajaribu kuilazimisha ndani kumtafuta Kevin Kijiri, ameshaingia ndani. Oh, super Kevin Kijiri alioverlap, angalia, alimwacha Asukile goalkeeper akajitosa mzima mzima. Van Oviedo jaribu kuzungusha kona ile ndani, wakurusha anawekea Hassan Kabunda. Kabunda anaificha bado, anamwachia Emmanuel Mvuyekure katika nafasi, Kapera! Goal kick. Mvuyekure alipiga outer cross ile diving header ya Ramadhan Kapera Pires imekwenda nje lango. Ramadhani Oviedo weka cross ndani, anaona Emmanuel Mvuyekure anachukua tena mali ile Ali yeye na Jeremia Juma chapoteza Aziz Ismail kawekwa chini na Migi alimwekea konga kamchota zote zote na mkono ule. Chanza nyuma Emmanuel Mvuyekure na switch upande mwingine, cheza goalkeeper Jeremia Kisubi. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. Goalkeeper Jonathan Nahimana naye Ametoka salama Shabani Kazumba, kocha msaidizi na nyota wa zamani wa Tanzania Prisons, moja kati ya viongozi wa juu kabisa wa kikosi cha KMC. KMC kama kawaida, uwanja huru Dar es Salaam, KMC 0 Tanzania Prisons 0. Tukutane kipindi cha pili. Assalamu alaikum. Kipindi cha pili kimeshaanza, wakati wa Dili Bua akiwa ameingia. Ramadhan anamtafuta katika nafasi Kevin Kijiri. Kevin Kijiri jaribu kuweka ndani. Kenny Ali Mwambungu anamtafuta sasa Ramadhan Kapera. Shacheza goalkeeper Jeremia Kisubi. Kabunda Hassan amecheza foul. Chezwa free kick kuelekezwa Tanzania Prisons. Ali Ramadhan weka ndani kule mpira namba wenyewe. Nachezwa kule Jonathan Nahimana. Naonyaka vyema kabisa. Kabunda Hassan shangilia mchezo ule na amechezewa ndivyo sivyo. Benjamin Asukile, kapteni wa Tanzania Prisons, alienda kugongana katika heka heka ya kuwania mpira ule. Anakia Kevin Kijiri sasa. Hassan Kabunda jaribu kupenya pale, ataweza kufanikiwa. Anapenyezewa pasi nzuri sasa hiyo. Emmanuel Mvuyekure anacheza goalkeeper. Jeremia Kisubi ni shujaa pale. Du. Kabunda akamwachia. Kenny alikapenyeza pasi moja kisu kweli kweli. Emmanuel Mvuyekure. Ilikuwa ni kila pasi, lakini Jeremia ameenda kuokoa vyema. Emmanuel Mvuyekure anapenyezewa sasa Hassan Kabunda. Kabunda Hassan, du. Alichokifanya najua yeye goal kick. Sema nimepata maumivu. Kwa nafasi nzuri sana kwa Emmanuel Mvuyekure. Wanafanya mabadiliko. Kapera anatoka anaingia Salim Aye. Fes Mkandala anatoka anaingia Ramadhani Ibata. Fes Mkandala jaribu kucheza sasa katika nafasi ile. Seji Tape yana goalkeeper. Seji ameshampindua mtu. Anaichopu banana ndani kule. Wanapoteza nafasi namna gani KMC? Seji Tape aliwapindua pindu. Wakakubali, akaichopu ndizi ile. Poteza nafasi vijana wa KMC. Kenny Ali. Manuel Manu Mvuyekure anamwekea sasa Hassan Kabunda. Cheza vizuri sasa Kimenya. Anajaribu kuwekea sasa Sejin Tapa na control. Anaangalia mrushie nani? Juma. Jeremiah Juma. Buha Adil. Nafasi sasa kwa Dua, ameshapunguza. Buha Adil. Oh, bao la kwanza kwa Tanzania Prisons. Ramadhani Bata super sub. Ameingia na bahati yake bwana, na mwenye bahati ni mwenye bahati tu. Wamejikanyaga vigugumizi keke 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 miguuni. Aliingia vizuri kabisa Jeremia. Bua akapiga kama analazimisha, akampunguza mtu. Kakutana nao Ramadhani Bata kwa mguu wake wa dhahabu, mguu wa kushoto. Akakandamiza shuti lile. Piga nikupige. Njoni tuje. Kama bahati nasibu tu. Embe chini ya mdodo. Chini ya mnazi embe ili hapa, kaachia mkwaju mzuri kweli kweli. Jonathan Nahimana nyosha mkono tu kwamba ni offside bwana, anaambia hakuna, weka kati.
Fuko Abdallah Chekio Oviedo kachezea foul, mwamuzi asema ipigwe kuelekezwa Tanzania Prisons. Sijita weka ndani kule, cheza Asukile kona, alikwenda akacheza diving header. Kona sasa ni 2-2. Sijitape ameutoa nje mwenyewe, goal kick. Bao ni 1-0. Keni Ali anakia Kevin Kijiri sasa. Ramadhani Bata, goal kick, dakika 5 anamwekea Ibata Ramadhan katika nafasi ile, Jonathan ameingia vizuri kabisa na kufuta kosa lile. Manuel Mvuyekure ameshaitupa ile kumtafuta katika nafasi, Kabunda yuko chini. Hassan, ulikuwa ni mpira mrefu. Haruna Harelimana, Ali Ramadhani Oviedo anajaribu kuingia ndani sasa, vijana wa KMC. Migi, dakika 90 za kuhesabu ndo hivyo zimeshatimia. Katika nafasi sasa ile amechezewa foul. Dakika 3 tu kwa KMC kujinusuru na kipigo. Mwana Mvuyekure, Sejin Tapa anachukua mali ile. Cheza vizuri sasa Elfadhili kona. Seji Tape weka kona, ondosha Elfadhil. Dakika 90 zimemalizika, Tanzania Prisons wanachukua alama 3, hivyo kufikisha alama 48. KMC wanatoka patupu uwanja wa nyumbani Jumamosi ya Julai 26, siku ya mwisho ya VPL. Jambo naye macho amemtoka, haelewi nini kimewasibu katika mpambano huu. Tibomba sana game plan ambayo imewasaidia kupata alama 3 dhidi ya KMC. Wote wana furaha, ndo raha ya kabumbu hii, hakuna uadui, ni upinzani tu. Habibu Kondo ni mechi muhimu kweli kweli. Katika dakika 90 za mchezo, mashuti yamelenga lango, kila timu imepiga mawili, moja kwa Prisons ni goli. Uwanja Uhuru Dar es Salaam, VPL KMC 0 Tanzania Prisons 1. Kwa heri.